Good morning Tanzania, good morning Africa, ikiwa ni Aprili 13 mwaka 2021. Karibu sana tuangalie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwananchi wakisema Luis Miquissone aitangaza Simba. Hii ni katika kufanya vizuri katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Amekuwa na wakati mzuri sana. Wanariadha wa 8 kimeeleweka Olympic na Mungu FC wajitutumua bila uzoefu. Gazeti la Mwanaspoti akisema kocha mpya Yanga kuiwahi Biashara United katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Vigogo wamiminika TFF watoka, na hili ni ishu kubwa ya kuhusiana na Yanga. Simba wana jambo lao ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Algeria wakuna kichwa waingia hofu dhidi ya Simba ambayo tayari imeshaingia hatua ya robo finali. Mwanaspoti kimataifa anasema funga kazi Mbappe Haaland wagonganisha vichwa vigogo kule barani Ulaya. Gazeti pia la Nipashe akisema ubingwa Yanga Sports Club ni ngumu, jembe Ulaya awatetea viongozi huku akilia na wachezaji kuangusha na viwango vyao vikishuka. Ni hapa Tanzania. Lakini Mtibwa hofu kwa Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Gazeti la Majira akisema Simba kuendeleza moto wa kimataifa VPL ligi ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unafuata ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar wanatamtam kutoka Morogoro. Simba hawakazia makipa Yanga. Hii ni habari kutoka gazeti la Majira akisema Simba hawakazia makipa pale Yanga. Lakini pia gazeti la Uhuru wanasema Chama Miquissone waipa tambo Simba kimataifa. Luis Mbutu atoa siri Balama Mgusawa pale Yanga. Gazeti la Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho siku ya leo akisema Okwi atajwa kurudi Simba, Lamine ligi kuu ngumu, Barcelona hakukaliki kabisa, ni baada ya kupoteza mchezo wao wa El Clasico baada ya kupigwa magoli na Real Madrid. Gazeti la Habari Leo, gazeti la mwisho, wanasema pia Coastal kutorudia makosa, vita ya ufungaji ligi kuu moto, CAF kufunga VAR kwa Mkapa ni katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania.